Mashariki mwa bara la Afrika kuliwahi kuwa na ufalme ulioitwa Nyota. Huko alitawala mfalme mwenye hekima na nguvu aliyeitwa Mwene Kinyonga. Ufalme wake ulikuwa mkubwa, uliobarikiwa ardhi yenye rutuba, masoko yenye shughuli nyingi na watu wanaojulikana kwa uhodari. Mfalme alipendwa na raia wake na baraza lake lilimheshimu kwa sababu ya hekima yake. Hata hivyo, licha ya utajiri wote na heshima aliyokuwa nayo, moyo wa mfalme Mwene Kinyonga ulikuwa na huzuni sana. Mfalme huyu alikuwa na mabinti watano, kila mmoja akiwa mzuri na akili, wakimsaidia katika majukumu yake kikamilifu. Licha ya kuwapenda sana binti zake, mfalme huyu alikuwa akijiuliza, ni nani atamrithi? Katika mila za ufalme wa Nyota, kiti cha ufalme kinarithishwa kwa mtoto wa kiume pekee. Kutokuwepo kwa mtoto wa kiume kwenye familia ya mfalme kulimpa mawazo sana, na alikuwa na wasiwasi kadri siku zilivyozidi kusonga. Akiwa anaelekea kukata tamaa, mfalme aliomba ushauri kwenye baraza lake. Mfalme akasema, binti zangu ni furaha ya moyo wangu, lakini watu wanatarajia mtoto wa kiume aje kuwaongoza. Je, nifanye nini? Wazee wa baraza hilo walimwonea huruma mfalme, lakini huruma zao hazikuweza kuwa suluhisho. Walitoa mawazo mbalimbali, wakipendekeza afanyiwe maombi na matoleo kwa miungu, lakini vyote havikusaidia. Siku moja mzee kutoka milima ya mbali alikuja kwa mfalme na ushauri. Mzee huyo akamwambia mfalme, "Mfalme, nimeona katika maono yangu kwamba kuna kabila linaitwa Wazuri. Ni kabila lililobarikiwa. Wanawake wa kabila hilo wanasemekana kupendelewa uzao. Hivyo ukimchukua bikira kutoka kabila hili awe mke wako, miungu inaweza kukubariki na mtoto wa kiume." Mfalme aliyekuwa amekata tamaa akapata tumaini tena moyoni, hivyo akatuma wajumbe wake bora katika nchi ya Wazuri. Baada ya mazungumzo mengi, akapatikana msichana mdogo bikira aliyeitwa Safia. Binti huyu akachaguliwa kuwa mke wa mfalme. Binti huyu alijulikana kwa usafi wake, uzuri pamoja na roho ya upole. Baada ya makubaliano, basi Safia akasafirishwa kuelekea ufalme wa Nyota. Ujio wa malkia mpya uliumba shauku katika ufalme wa Nyota. Watu kutoka ufalme wa Nyota walifurahi baada ya kusikia watu kutoka ufalme wa Wazuri wamebarikiwa uzao, hivyo walikuwa na matumaini kwamba mfalme wao angebarikiwa mtoto wa kiume. Ikulu ilipambwa kwa mapambo na sherehe kubwa sana zilifanyika ili kumkaribisha malkia mpya Safia. Malkia Nia, ambaye ndiye mke wa kwanza wa mfalme Mwene na mama wa binti zake watano, alikuwa mwanamke mwenye hekima nyingi. Ingawa alitamani kupata mtoto wa kiume, lakini alikubali kwamba yeye hakubarikiwa na akakubali kwamba kuna binti mwingine atakuja ili kukamilisha jambo hilo. Baada ya sherehe hiyo, Malkia Nia alimsogelea Safia ambaye alikuwa amesimama peke yake, akamwambia, "Karibu ufalme wa Nyota, Malkia Safia. Mimi naitwa Nia, mke wa kwanza wa mfalme Mwene Kinyonga. Sasa wewe ni sehemu ya familia yetu. Ninatumaini utapata amani na furaha hapa." Safia aliguswa moyo na ukarimu wa Malkia Nia, akainamisha kichwa chake kwa heshima, kisha akasema, "Asante Malkia Nia, nimeheshimiwa kuwa hapa na nitajitahidi niwezavyo kutimiza wajibu wangu kama mke wa mfalme." Malkia Nia akatabasamu, kisha akasema, "Una moyo safi sana Safia. Kumbuka kwamba miungu imekuchagua na endapo utahitaji usaidizi wowote, fahamu kwamba unaweza kuja kwangu." Kuanzia siku hiyo, Malkia Nia alichukua jukumu la kumsaidia Safia kuzoea maisha mapya, akimfundisha mila za ufalme wa Nyota na kumpa ushauri juu ya masuala mbalimbali. Ingawa majukumu yao yalikuwa tofauti, mara nyingi walifurahia kusaidiana, wakijua kwamba wote wawili wana nia njema kwa ajili ya mfalme na ufalme wa Nyota. Kama walivyotarajia, ndani ya mwaka mmoja, Malkia Safia alijifungua mtoto kiume. Ufalme ulilipuka kwa sherehe, ngoma zilipigwa na watu walicheza mitaani. Mtoto aliyezaliwa aliitwa Mwanamfalme Kito, jina lililomaanisha zawadi ya thamani. Hata hivyo, mfalme alipomtazama mwanawe kwa mara ya kwanza, furaha yake iligeuka kuwa mshtuko. Kito alikuwa ni albino, ngozi yake ilikuwa nyeupe na nywele zake kama theluji. Katika ufalme wa Nyota, ualbino haukuwa jambo jema. Wengi waliamini kuwa ni laana na ishara ya kutopendezwa kwa miungu. Haraka minong'ono ikaanza kuenea katika ufalme na hofu ikaanza kutanda.
Ili kuweza kujua nini cha kufanya, baraza likaita kikao cha dharura. Mmoja wa wanabaraza akasema, "Mtukufu mfalme, tumefurahi sana kwamba miungu imekupa mtoto wa kiume, lakini watu wanaogopa. Wanaamini kwamba kuzaliwa kwa mwanamfalme Kito ni ishara mbaya, ishara kwamba miungu haijafurahia. Wanaogopa kwamba itatuletea balaa." Mfalme Mwene akiwa amekunja uso, moyo wake ukiwa umeumizwa na maneno hayo, akasema, "Kito ni mwanangu, mrithi wangu. Je, unapendekeza nimtoe sadaka kwa sababu tu ya ngozi yake na sura yake?" Mtu mwingine katika baraza akasimama na kusema, "Watu hawatamkubali kuwa mfalme. Wanaweza kukupinga hata wewe ikiwa utasimamia msimamo wako kwamba Kito aje kuwa mfalme. Amani ya ufalme iko hatarini." Mfalme akamgeukia mke wake wa kwanza, Malkia Nia, mama wa binti zake watano, akamuuliza, "Nia, umekuwa nguvu zangu siku zote, nifanye nini hapa?" Malkia Nia, mwanamke mwenye hekima nyingi, akamwendea mfalme na kumwekea mkono begani. "Mwene mpenzi wangu, naelewa uchungu wako, lakini Kito hana hatia. Yeye ni mtoto wetu aliyezaliwa kwa damu yako. Kumtoa sadaka itakuwa ni kama kujitoa nafsi yako mwenyewe, lakini ikiwa haiwezekani kumlinda na kulinda ufalme, basi lazima ufanye kinachotakiwa." Usiku huo mfalme hakupata usingizi. Aliwaza achague nini, ufalme au mtoto wake. Kulipopambazuka, akaamua kwenda kufuata ushauri katika ufalme wa Wazuri, ambako ndiko alimpata Malkia Safia. Mfalme Mwene akaanza safari yake kuelekea ardhi ya Wazuri, akisindikizwa na Malkia Safia pamoja na Kito. Walipofika, wakapokelewa kwa mikono miwili na watu wa Wazuri. Mwanamke mwenye cheo kikubwa huko aliitwa Mama Koko akamsikiliza kwa makini mfalme, kisha akamwambia, "Katika ufalme wetu ualbino hauonekani kama ni laana, bali ni baraka. Wale waliozaliwa na hali hiyo wanaaminika kuwa na uhusiano maalum na ulimwengu wa roho. Wao ni walinzi, waganga na waonaji." Mfalme alishangaa, kisha akasema, "Lakini kwetu Nyota inaonekana kama ni laana. Ninawezaje kuwashawishi watu wangu kumkubali mwanangu?" Mama Koko akatabasamu kisha akamwambia, "Mioyo ya watu wako imetawaliwa na woga na ujinga. Ukitaka wamkubali Kito, lazima waonyeshe thamani yake. Mwache aishi kwetu na kujifunza hekima ya watu wetu. Atakaporudi, atakuwa ni mtu wa kuheshimika, mtu mwenye hekima na mtu tofauti kabisa. Lakini pia wananchi wako wataona hakuna balaa lolote lililotokea." Ingawa mfalme alisitasita kumwacha mwanawe kwani alimpenda sana, ikabidi afuate hekima ya Mama Koko. Akakubali kumwacha Kito ufalme wa Wazuri. Malkia Safia naye akachagua kubaki ili amlee mwanaye. Mfalme akarudi ufalme wa Nyota, huku moyo wake ukiwa na huzuni, huku akiomba uamuzi aliofanya uwe sahihi. Miaka ikapita, huku watu wa ufalme wa Nyota wakiwa na shauku ya kujua mwanamfalme Kito anaendeleaje na je, amekuwa mtu wa aina gani. Walikuwa wakisubiri kusikia mabalaa yametokea katika ufalme wa Wazuri, lakini miaka ilizidi kwenda na hakuna jambo lililotokea. Mabinti wa mwanamfalme waliendelea kuutumikia ufalme kwa bidii. Siku moja mjumbe akafika ikulu akiwa na ujumbe kutoka ufalme wa Wazuri, akieleza kwamba mwanamfalme Kito anakaribia kurudi. Siku zikasonga, hatimaye siku ikawadia. Kulikuwa na hali ya wasiwasi katika ufalme, watu wakitarajia kuona ni nini kitatokea. Muda ulipowadia, msafara ukaanza kuonekana kwa mbali, huku mbele kabisa ya msafara mwanamfalme Kito akiwa amepanda farasi mweupe. Kito alikuwa mrefu na mwenye nguvu, ngozi yake iling'aa, macho yake yalionyesha hekima ya kina ambayo alijifunza kwa miaka mingi katika ufalme wa Wazuri. Aliposhuka, watu wa Nyota walikusanyika kumshangaa. Mwanamfalme Kito aliinama mbele ya baba yake ambaye alimfuata na kumkumbatia machozi yakimtoka. "Mwanangu, umerudi," mfalme akaongea kwa hisia nyingi. Kito aliitikia kwa kichwa chake, sauti yake ikiwa na utulivu na yenye kujiamini. Kisha akasema, "Baba, nimefurahi sana kurudi nyumbani. Nimejifunza maisha ya watu wazuri pamoja na hekima zao. Ninaelewa hofu ya watu wetu, lakini niko tayari kuwaongoza ili kuwaonyesha kwamba mimi si laana, bali ni baraka." Mfalme akawageukia watu wake ambao walikuwa wamekaa kimya muda wote. Kisha akawaambia, "Watu wa Nyota, tazameni mwanangu amerudi, si kama laana, bali kama mtu mwenye hekima na nguvu, pamoja na baraka nyingi. Je, mtamkubali kuwa mfalme wenu muda utakapofika?"
Watu wakakaa kimya wakisita kidogo. Baada ya sekunde kadhaa, katikati ya umati ikasikika sauti ya mtu mmoja, "Tutamkubali." Ghafla, mmoja baada ya mwingine, watu wa Nyota wote wakaanza kushangilia wakisema tutamkubali. Hofu yao ikayeyuka, kwani waliona hakuna laana yoyote iliyotokea wakati mwanamfalme Kito akiishi ufalme wa Wazuri. Baraza pia likamkubali Kito, likatambua kuwa mfalme alifanya maamuzi sahihi kutokumtoa sadaka mwanawe wa pekee. Mfalme Mwene Kinyonga alitabasamu kwa furaha. Hatimaye moyo wake ukapata amani. Alijua kwamba ufalme wake utakuwa mikono salama na urithi wake utaendelea. Miaka 10 baadaye, Mfalme Mwene alifariki dunia na Kito akatawazwa kuwa mfalme. Tangu hapo, watu wa ufalme wa Nyota wakaacha kabisa kuamini kuwa watoto wenye ualbino ni laana. Badala yake wakampenda sana mfalme, na kila aliyekuwa na mtoto albino hakumtoa kafara tena, bali alimlea kwa upendo.